Tumeambiwa na mchungaji ama tumefundishwa kwamba wacha tuchukue mapenzi yetu tuyajenge katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba kama ulikuwa na mapenzi yako yanaendea huku na mapenzi ya Mungu yanaendea huku, sasa vunja hii njia ya mapenzi yako ikuje iingie katika laini ya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoingia katika ujumbe huu, nataka ujumbe nilio nao nijenge juu ya ujumbe ambao tumepokea mchana, ya kwamba unamhitaji Mungu katika maisha yako. Ujumbe huo nimetaka nilete ujumbe mwepesi ya kwamba unamhitaji Mungu katika maisha yako. Hata pia mimi jinsi nilivyo namhitaji Mungu, na vile vile najua kwamba hata wewe unamhitaji Mungu, kwa sababu tunajua kwamba hatuishi kwa sababu ya nguvu zetu, hatuishi kwa sababu ya uwezo wetu, hatuishi kwa sababu ya fedha zetu, hatuishi kwa sababu ya akili zetu. Tunaishi kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunaishi kwa sababu ya upendo wa Baba, tunaishi kwa sababu ya rehema zake, tunaishi kwa sababu ya neema za Baba. Na ndio tuishi kwa neema hiyo, kuwe na huyo Baba, kwa sababu hatuwezi tukaishi kwa rehema za Baba kama hatuna huyo Baba. Hatuwezi tukaishi katika mapenzi ya Mungu kama hatuna huyo Mungu. Kwa hivyo tunamhitaji Mungu katika maisha yetu, tunamhitaji Mungu katika safari hii, tunahitaji Mungu katika kazi hiyo, unamhitaji Mungu katika jamii yako, unamhitaji Mungu katika watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Mungu, ninamhitaji Mungu. Ujumbe wa siku ya leo, wapendwa, safari hii ama maisha haya hatuwezi bila Jehova, hatuwezi bila Mungu, hatuwezi tukaendelea. Tumeona watu walioacha neno la Mungu, tumeona watu wakikunywa sumu. Mtu akikunywa sumu ni mtu ambaye hana Mungu katika maisha yake. Ukipata mtu amechukua kamba akajinyonga, huyo ni mtu ambaye hana Mungu katika maisha yake. Na ndio uendelee kuishi vizuri, mawazo ya kujiua yasikuwe ndani ya moyo wako, mawazo ya kuchukua kisu udunge mwenzako yasikuwe ndani mwako. Lazima ukuwe na Baba katika maisha yako, lazima ukuwe na Mungu katika maisha yako, lazima ukuwe na Jehova katika hali hiyo, katika hiyo hali ambayo inakusukuma, katika hiyo changamoto ulio nayo katika maisha yako, katika ugumu huo wa maisha hayo, katika shida hiyo, unamhitaji Baba, kwa sababu kama sio Baba itakuwa ni vigumu. Paulo anasema katika Waebrania 2 mstari wa 3 ya kwamba tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa sababu alijua lazima tujali wokovu, lazima tumgeukie Bwana, lazima tumtafute Bwana ndio tukaweze kuokoka. Lakini kama hatutajali wokovu ulio mkuu namna hiyo, hatutaweza kuokombolewa, hatutaweza kuokolewa. Ulimwengu utatushinda, tutalegea. Itafika mahali tunaweza tukazimia, itafika mahali tunaweza tukachoka, itafika mahali tukakata tamaa, tukamwacha Mungu, tukarudi nyuma, tukaingia kwa dhambi, tukaingia kwa ulevi, kwa sababu hatujali wokovu ulio mkuu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa siku ya leo nataka kuambia kwamba unamhitaji Mungu katika maisha yako. Wapendwa, dunia hii ambayo imejaa dhiki, dunia hii ambayo imejaa mateso, dunia hii ambayo uchumi umekuwa shida kubwa, dunia hii ambayo njaa imekuwa ni kilio, dunia hii ambayo mateso imekuwa ni kilio, dunia hii ambayo vita imekuwa ni wimbo, dunia hii ambayo talaka imekuwa ni wimbo, dunia hii ambayo mateso imekuwa ndio mtindo wa kawaida. Wapendwa, kama hatutakubali Mungu katika maisha yetu, hatutafaulu. Sisi kama Wakristo tutazimia. Sisi kama Wakristo, inasema kwamba katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 40 mstari Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya mlango wa 40 mstari wa 30 Biblia inasema ya kwamba hata vijana watazimia, hata vijana watazimia, wale vijana walio na nguvu, wale vijana majenzi, wale vijana barobaro, wale vijana walio na misuli, wale vijana ambao bado damu yako ni moto. Biblia inasema ya kwamba hata na wao watazimia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mstari huo wa 29 inasema ya kwamba yeye Mungu huwatia nguvu wale ambao wanazimia. Yeye Mungu wale ambao wamekosa tumaini, yeye huwatia nguvu, yeye huwatia nguvu wanaolegea, wanaozimia, hukuye kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mlango huo huo wa 40 mstari wa 31 Biblia inasema ya kwamba bali wale wamtegemeao Bwana, wale wanaomtegemea Bwana, wale wanaomngoja Bwana, wakati wengine wanazimia, wakati wengine wanalegea, wakati wengine wanashindwa na maisha, wakati wengine wanashindwa katika safari, wakati wengine wanarudi nyuma, wakati wengine wanakufa, wakati wengine wanakata tamaa, lakini Bwana anasema ya kwamba wale wamngojao Bwana, wale ambao wamekubali Yesu Kristo, wale ambao wamemwalika Kristo katika maisha yao, wale ambao wamemkaribisha Kristo maisha yao, wakati wengine wanashindwa, wao wanapaa kama tai, wao wanapaa kama tai, wanatiwa nguvu mpya, wanatiwa tumaini, wanatiwa energy ya kuendelea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamkubali Kristo, kama utamkubali Yesu, kama utachukua Baba, kama utamkubali Kristo, asante, Mungu akubariki. Mati imemkaukia. Jesus. Wapendwa, nilikuwa na tafakari sana wiki iliyopita. Kuna mambo imefanyika. Kuna watu mashuhuri katika taifa la Kenya wamepoteza maisha yao, watu mashuhuri sana, sio mtu mmoja, karibia grupu, watu wanaokaa vizuri, watu walio na magorofa, watu walio na majumba, wanaenda na maprado, wanaenda na ma-V8, lakini wamepoteza maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba wakati mwingine cheo chako hakitakusaidia, wakati mwingine kazi yako haitakusaidia, wakati mwingine fedha ulizo nazo zinaweza zikakosa kukusaidia, wakati mwingine ile hadi uliyo nayo kuna wakati inaweza kukosa kukusaidia, wakati mwingine unaweza jenga magorofa ifike mahali ikose kukusaidia, wakati unahitaji uzima, lakini inapatikana kwamba huwezi ukaishi tena, lakini ukiwa na Baba hautapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kazi yako, pamoja na fedha zako, pamoja na magari uliyo nayo, pamoja na hadhi yako, pamoja na ofisi yako, pamoja na majumba yako, unamhitaji Kristo katika maisha yako, unamhitaji Baba katika maisha yako. Pamoja na kazi hiyo, unamhitaji Kristo, kwa sababu mimi ninajua ya kwamba bila Yesu hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujaribiwa kwako, kwa sababu katika maisha haya lazima kila mtu ako na siku yake, upende usipende, lazima utakuwa na siku yako. Wakati wengine wananyolewa, jua ya kwamba kuna siku utanyolewa pia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huyo fulani anakapitia, hey, huyo jamaa anakapitia, lakini wakati itafika zamu yako, ni nani atakayekusaidia? Ni nani atakayesimama na wewe? Ni nani utakayemkimbilia? Ni nani ambaye utaweka tegemeo lako kwako wakati wa shida yako? Paulo anasema ya kwamba katika Psalms 24 ya kwamba Psalms 18 ya kwamba wakati wa shida yangu nilimkimbilia Bwana, wakati wa mateso yangu nalimkimbilia Bwana, wakati wa shida yangu nalimtafuta Bwana. Je, wewe unamtafuta nani katika maisha yako? Wewe unamtafuta nani katika maisha yako? Unamtafuta nani katika maisha yako? Unapotafuta fedha hizo, unapotafuta Wa leo ya kwamba katika maisha haya kuna siku ya kila mmoja, na kabla siku hiyo haijakuja, ni nani atakaye kuokoa? Ni nani atakaye kuokoa katika ujana huo? Ni nani atakaye kuokoa katika hali hiyo? Ni nani atakaye kuokoa katika majaribu ya dunia hii, majaribu ya ulimwengu huu ambao hauna urafiki, ulimwengu huu ambao kila mmoja ako na ubinafsi? Ni nani atakayekutetea? Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana, choose the Lord, choose the word of God. Chagua Mungu, chagua Baba katika maisha yako. Hata wakati utafika mwisho, utajua kwamba licha kwamba mimi nimefika mwisho, lakini ninaye Baba. Utafika mahali useme kwamba hata kama sina chochote, lakini naye Baba. Marafiki wanaweza wakaniwacha, marafiki wanaweza wakafika mahali wakaona kwamba niko katika shida, wakanitoroka. Ninaweza tafuta msaada katika mandugu zangu, wazazi wangu, mandugu zangu, nikakosa msaada, lakini mtu ambaye hatawacha maisha yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo. Tafuta yule ambaye hatakuacha, tafuta yule ambaye hatakutoroka, tafuta yule ambaye hatakukemea. Tafuta Jehova, tafuta Elohim, tafuta Adonai, tafuta Yawe, tafuta Ebeneza. Ni huyo tu peke yake atakayekuokoa, atakayekutetea, atakayekusimamia wakati kila kitu itakupigia mgongo, wakati kila kitu itakugeukia, wakati kila mmoja atakuacha, marafiki watakuacha, mandugu kuna wakati watakuacha, baba zako na wazazi wako kuna mahali watakuacha, lakini Yesu Kristo kama umemkubali, kama unaenda ndani ya maisha yako, wapendwa, huyo ni rafiki, huyo ni rafiki wa kweli, huyo ni baba wa kweli. Kubali kumleta Kristo ndani ya moyo wako. Kuja kanisani haimaanishi kwamba uko na Kristo. Kukaa katika hicho kiti haimaanishi kwamba uko na Baba. Kuhubiri katika madhabahu haimaanishi katika ya kwamba uko na Baba. Unaweza kuhubiri lakini hauna Yesu katika maisha yako. Unaweza kuja kanisani lakini hauna Jehova katika maisha yako. Unaweza imba kwaya, unaweza imba praise and worship, lakini hauna Baba katika maisha yako. Lakini utakapogundua mapenzi ya Baba na utende mapenzi ya Baba, yule atendaye mapenzi ya Baba, yule ndiye aliye na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale ule ambaye hako na Baba. Kuna watu wengi wamehubiri lakini hawako na Baba. Kuna watu wengi wamenena lakini hawako na Baba. Nikawa nasikia dada moja katika social media akawa amelalamika, akawa amekata tamaa, akawa analia, akawa na regret ya kwamba baada ya ndoa hiyo mume wake akawa amegeuka, sio yule mume aliyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya harusi kubwa sana, muda huu kuendelea, miezi 6 peke yake, lakini yale mambo aliyopitia ni ya kushangaza, na anasema kwamba alimpenda huyu jamaa kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alifurahia sana alipopata huyu jamaa ya kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu. Sasa akaamua kwamba mtumishi wa Mungu huyu ako sawa, lakini baada ya kufanya ile harusi, mateso aliyoingia ndani, uzinzi wa mume wake ambaye alisema kuwa mtumishi wa Mungu, mateso, upweke, vita, na ni mtumishi wa Mungu anahubiri Injili. Kwa hivyo kuhubiri Injili sio tiketi ya kwamba wewe uko na Kristo. Wengi waliitwa, lakini wachache walichaguliwa. Je, wewe umechaguliwa? Kiongozi kanisani, je, umechaguliwa? Ama ni wewe wale walioitwa tu lakini haujachaguliwa? Let us choose the Lord because we need him. We need Almighty. We need Jehovah. We need God. Tunamhitaji Baba, tunamhitaji Jehova. Zaburi wa 125, mwandishi.
Kisha anasema ya kwamba heri wale wamtumainiayo Mungu, maana hawatatikisika. Je, namtumainia nani? Itakuwa ni heri sana katika maisha yako kama utamtumainia Bwana. Itakuwa ni heri sana katika maisha yako, itakuwa heri na wewe, itakuwa heri na maisha yako, itakuwa heri na nafsi yako, itakuwa heri na watoto wako, itakuwa heri na hali yako, kwa sababu ya kumtegemea Kristo, kwa sababu wale wamtegemeao Bwana hawatatikisika, hata mvua inyeshe kiasi gani, hata dhoruba ivushe kiasi gani, hata mawimbi yakuje kiasi gani, hata uchumi izimie kiasi gani, hata tukose hewa tuzimie, mateso izidi, lakini wale ambao wamemkubali Kristo, wale ambao wanamtegemea Kristo hawatatikisika milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Kristo katika maisha yako. The problem with us, hatujaamua, lakini kama tutaamua kumtegemea Kristo atatushangaza. Kristo atakushangaza. Wale wamtegemeao Baba, wale waliitao jina la Baba, wale waendao wamtafutao katika siri, wale wamtafutao Kristo wanajua siri ya Baba, wanajua wale wanaojua Kristo, wale wanaojua siri ya kuwa na Kristo, wale wanaojua siri ya kutembea na Baba, hauwezi ukawaondoa katika njia ya msalaba, hauwezi ukawaondoa katika Kristo, kwa sababu wanajua ni tegemeo lao, kwa sababu wanajua ni kimbilio lao, kwa sababu wanajua ni baba yao. Zaburi 23 penye Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 4 nasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, sitaogopa wanadamu, sitaogopa wanyama, sitaogopa hali, sitaogopa chochote, kwa sababu tu ya kwamba ninajua ninaye Kristo. Wapendwa, ukiwa na Kristo, ukiwa na Baba katika maisha yako, hauna sababu ya kuogopa chochote, kwa sababu uko na mwenye nguvu, uko na mwenye uwezo, uko na mwenye mamlaka, uko na mwenye ushindi, anayekutetea, anayekupigania, anayekulinda, anayekuongoza katika njia zako, kwa sababu anaweza, kwa sababu anaweza. Yeye siyo mwanadamu aseme uongo, wala siyo mwanadamu akadanganye, wala siyo mwanadamu akachukie. Wanadamu wanaweza peana sababu, wanadamu wanaweza wakakuacha, wanadamu wanaweza kuambia oh, mambo imeenda vibaya, lakini Yesu hana sababu ya kuregret, hana sababu ya kupeana excuse. Akisema amesema. Je, unaye Baba? Wewe unayemtegemea Baba, unaye Baba? Wewe unayemtegemea Mungu. Wakati mwingine tumetegemea Mungu, lakini hatuna huyo Mungu. Wakati mwingine tumemwita Baba, lakini hatuna yule Baba. Wakati mwingine tunaleta shida zetu kwa Kristo, lakini hatuna yule Kristo, kwa sababu tunasikiaga tu ya kwamba anaweza, tunasikiaga ya kwamba anakomboa, tunasikiaga ya kwamba anaweka huru. Sasa tunakuja tunasema Baba niweke huru, lakini lazima kwanza uwe Kristo ukuwe na yeye, lazima ukuwe na yeye kwanza, lazima utembee na yeye kwanza, lazima ukuwe na yeye kwanza, lazima umfanye rafiki, lazima umkaribishe katika maisha yako, lazima akae na wewe, lazima atembee na wewe, lazima kuna ushirika na yeye. Ndio mwambie Baba, ninakuomba Baba, ninakuomba Jehova, ninajua Baba, ninajua hautaniwacha Baba, ninakujua Baba, ninakutegemea kwa sababu uko na yeye, kwa sababu you can whisper to him, you can talk to him because you know that you have him. But the moment you call upon him, wakati alishaondoka kitambo. Wakati mwingine tunamtafuta, Biblia inasema kwamba mtafuteni, mwiteni, Maadamu anapatikana, mtafuteni angalipo karibu. Je, Kristo katika maisha yako aliondoka ama uko na yeye? Mwaka huu wa 2025 unataka urejeshewe, unataka urejeshewe na nani? Je, uko na yule atakayerejesha? Je, uko na Kristo atakayerejesha yale yaliyoibiwa? Ama unataka mtu ambaye hayuko akurejeshe? Arejeshe nini? Na huyo mtu hauko na yeye ndani ya moyo wako, hauko na yeye ndani ya maisha yako. Rejesha Kristo katika maisha yako, rejesha Baba katika maisha yako. Baba akisharejesha, ukishamrejesha Baba, ukishamrejesha Kristo, rejesha chochote kile kilichoibiwa, atarejesha. Rejesha Kristo katika maisha yako. Muhitaji Kristo, muhitaji Baba, muhitaji Jehova, kwa sababu ni yeye tu. Mimi ninaposimama hapa, kuna mambo hauwezi ukatoa ndani yangu. Ninajua maombi ambayo huwa nasema, hata wakati mwingine nikitembea, hata wakati mwingine ninawaza sana, hata wakati mwingine mambo yananisumbua sana, lakini mwisho wa yote wanga namwambia Baba, ninajua ya kwamba unajua. Baba, ninajua ya kwamba ni unajua. Mimi mambo ninajua ya kwamba wewe unajua. Katika haya najua ya kwamba unajua. Baba, wewe unajua, mimi sijui, lakini wewe unajua. Katika maisha yako unamhitaji Kristo katika. Kubali kurejesha Yesu, kubali, kwa sababu ni huyo tu, huyo ndiye suluhisho la maisha yako, huyo ndiye suluhisho la maisha yako. Daudi akasema katika Zaburi ya 32 mstari wa pili, mstari wa tatu ani ya kwamba mimi niliponyamaza, mimi Daudi mtumishi wako niliponyamaza, mafupa yangu yalichakaa, nyama zangu zilichakaa. Mimi Daudi nilizimia, mimi Daudi niliteseka, mimi Daudi nilihangaika. Niliponyamaza, kwa sababu ya kunyamaza kwangu, nyama zangu zililegea, zilichakaa kwa sababu ya kunyamaza, kwa sababu ya kujitenga na wewe, kwa sababu ya kuwa mbali na wewe. Je, mpaka lini? Kristo, utanyamaza mpaka siku gani? Tukubali kusema na Baba, kubali kumwita Jehova, kubali kumleta Kristo katika maisha yako. Wacha kunyamaza, utachakaa mpaka lini? Baba nimsamehe. Tutakaponyamaza, kama tutanyamaza, ni nani atakusaidia? Ni nani atakuokoa? Mimi kama mimi nimemwambia Kristo ya kwamba sitakuacha Baba, Baba sitakuacha, kwa sababu tanifaidi nini? Tajiri mmoja akakusanya mali, akakusanya mali, akavuna zikajaa, akasema sasa nafsi yangu itasikia vizuri, sasa nafsi yangu itasherekea, sasa nafsi yangu haitateseka kwa sababu nimevuna kwa wingi. Lakini hakujua ya kwamba bali na kuvuna vingi anahitaji Jehova. Na usiku ule akakujiliwa na akaambiwa kwamba roho yako inahitajika. Je, tufaidi nini kama tutapata ulimwengu mzima? Itatufaidi nini kama tutavuna, kama tutajaza benki, kama tutajaza makaunti zimejaa? Itatufaidi nini kama tutamkosa Kristo? Itatufaidi nini kama tutapata ulimwengu, kama tutajaza mali, kama tutashughulikia haja zetu na tumkose Kristo na tumkose Mungu? Ni watu wangapi wametafuta kwa wingi? Ni watu wangapi wamejaza makaunti na pesa? Lakini ilipofika wakati Baba akasema njoo, Baba akasema sasa kuja, sasa kuja, sasa ninakuhitaji. Wakaacha fedha, wakaacha fedha, wakaacha mali, wakaacha vyeo, lakini ukiwa na Baba hakuna cha kupoteza. Ukiwa Yeye ni tumaini, yeye ni mfariji, yeye ni rafiki, yeye ni kimbilio, yeye ni msaada, yeye ni ngome iliyo imara, yeye ni Adonai, yeye ni Elohimu, yeye anaweza, ako na nguvu zote, ako na mamlaka yote, ako na uwezo, hakuna kisichopatikana kwa Jehova. Watakaosimama, watakaotangaza msimamo Mayanja hii, wale watakaotangaza msimamo ya kusimama na Baba Mayanja hii, wale watakao jiita mkutano, watafakari maisha yao, watafakari maisha yao, wafanye mkutano na akili zao, wafanye mkutano na maisha yao, na mwisho wa mkutano waseme ya kwamba nimechagua Jehova. Wapendwa, Mungu atawashangaza, Baba atawashangaza. Ole wako kama hautachukua hatua ya kumchagua Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mambo najua, kuna mambo ninajua ya kwamba hata mwaka huu wale wanaotutabiria kuanguka, wale wao, wale wanaotutabiria Mayanja, aibu katika kanisa hili, they don't know what they are saying. Mimi ninajua ndani ya moyo, I am convinced. Paulo anasema kwamba I am persuaded, na pia mimi I am persuaded that the year 2025 kanisa hili Mungu atatushangaza. Watashangaa wale wanaofikiria kwamba aibu itakuja katika kanisa hili. Aibu haitakuja kwa kanisa hili. Hili kanisa 2025 halitashindwa. Mimi ninajua, namwambianga Baba ninajua, na bado nasema kwamba ninajua 2025 wale ambao wanafikiria kwamba tutalegea, wao ndio watalegea na wakalegee, watu wakalegee, lakini sisi hatutalegea kwa sababu tumechagua Baba, kwa sababu tuko na Kristo, Kristo ambaye hatubahatishi, Kristo ambaye tunamjua ya kwamba anaweza. Wakuja katika kesha, kujeni tukeshe. Wale mnakuja katika kesha, ninaombea sana, kujeni katika kesha, kujeni tukeshe katika madhabahu haya, kujeni tumuite Kristo, kwa sababu tunajua yeye sio mwanadamu wa kulala, wacha walale. Lakini watakaosema ya kwamba naenda katika kesha kumtafuta Kristo, let us war, let us fight, let us march forward. Nobody, nothing will take us back. Hakuna chochote. Tukuje tumwite Kristo. Na washukuru sana wale tunapatikana. Tunapokuja, wacha tumimine roho zetu, tumimine mioyo yetu mbele ya Kristo, tumuite huyo Jehova, tusilete sarakasi katika kanisa, kwa sababu mimi najua, ninajua, ninakuombea hata wewe Mungu akusaidie ujue maana ya Kristo katika maisha yako, maana ya Baba katika maisha yako. Kanisa hili tunaenda mbali na hatutaenda mbali kuanzia 2026. Tumeshaanza safari, na wale watakaosimama katika nyumba hii, wale watakaosimama na miguu ikiwa imara na mioyo yao ikiwa imara, Mungu anaenda kuwashangaza. Mungu anaenda kushangaza maisha yako. Ninasema maneno hii kutoka ndani ya nafsi yako, kwa sababu najua Baba ninayemsema mahali hapa, ninajua why Baba hajawahi shindwa, hajawahi badilika, hajawahi pungukiwa. Baba hajawahi pungukiwa. Wapendwa, usikate tamaa katika maisha yako, ati hali ikufanye ukate tamaa. Haujui Mungu, haujui huyu Mungu. Ukikata tamaa katika kanisa la Mungu, you don't know who Kushinda kama uko na Kristo. Rent, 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 rent ikushinde kama uko na Baba, haiwezekani. Na hata kama itakushinda, ninajua hawezi akakuacha. Inaweza ikakushinda ndio, lakini kama uko na Baba, yeye anajua hiyo hali inayokulemea. Unashangaa sana, lakini the moment you are with God, mateso inaweza ongezeka, mambo yanaweza ikafanyika, lakini wacha nikwambie, wewe unayeelekea kukata tamaa, wewe unayejiuliza maswali mengi sana, wewe unayejiuliza kwamba kwani ni Mungu gani natumikia, wacha tu niongee tu na wewe mchana wa leo. The moment you are with God, katika shida yako usiwahi wache Mungu, usiwahi mwache Kristo. Kubali kuleta Kristo katika maisha yako. Kubali tu kumleta Kristo. Kubali tu kuchagua Baba. Kubali tu kumuita Jehova. Paulo anasema katika Warumi mlango wake wa 7 mstari wa 24, Romans chapter number 7 verse 24. Katika Biblia ya Kiswahili anasema kwamba ole wangu maskini mimi, ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Paulo mtumishi wa Mungu, Paulo ambaye ametembea na Mungu kwa nguvu za ajabu, ametembea na Mungu kwa ufunuo mkubwa, lakini hata pia yeye hajazazwa. Anaita Mungu anamwambia, je, ole wangu mimi, nani atakayeniokoa? Nani atakayenikomboa mimi? Nani atakayenikomboa kutokana na mwili huu wa mauti? Kama Paulo, mtu aliyetembea na Baba, analilia nafsi yake, analilia maisha yake ya kwamba nani atakayemkomboa? Je, wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Bwana akawabariki sana. Karibu mchungaji.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Shangilia Yesu tena. Ni vizuri katika maisha yako kumjua Mungu, na ni vizuri kuweka matumaini yako kwa Mungu huyo kabisa. Ni vizuri katika maisha yako kama mama, kama mzee, ukijua Mungu hauwezi ondoshwa na chochote. Ukimjua Mungu hawezi kugeuzwa na hali. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mjue Mungu katika maisha yako, uwe firm. Those who know their God wanakuwa strong, wanakuwa firm. In Daniel chapter number 11. Acha nisome hiyo maandiko tu alafu tuweze kuomba. Daniel 11 and verse number 32. Daniel 11:32. Naomba Mungu ainue mashujaa, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanakaa na Mungu katika maisha yao. Kubali kutembea na Mungu, kubali kukaa na Mungu katika maisha yako. Biblia inasema kwamba and such as do wickedly against the covenant shall be corrupted by flatterers, but the people that know their God shall be strong and do exploits. Wale ambao wajipendekeza wataweza kupotoshwa maneno yao, lakini Mungu. Ni vizuri ukiwa kanisa, zama katika Mungu, mjue Mungu. Wapenzi, nimeona watu ambao walisema wanapenda Mungu, wakiachana imani, wengine wakienda barabara nyingine zao, lakini ukimjua Mungu katika moyo wako, ukitembea na Mungu katika maisha yako. Katika safari nimewaambia watu wale tulianza na wao wokovu, wale tulianza na wao hata wale wanaoanza, wengine hawapo na wengine ambao wapo, unaangalia na shindwa. Ni vizuri katika maisha yako fanya uamuzi, kata kauli kumtafuta Kristo. Unajua, unaweza jua maandiko lakini ukose Mungu wa maandiko. Haleluya, Bwana atukuzwe. Tembea kuwa na Mungu. Wapenzi, kufanikiwa kwako kibiashara, kindoa, inategemea si kitu kingine, ni Mungu. Kuna watu wa dunia wanajua kuendea madhabahu kishetani na wengine kwa vitu vingine, lakini wewe hauna hizo. Tegemea Mungu, mwishie Mungu, kubali kuwa na Mungu katika maisha yako. Sasa wewe binti, nakwambia sasa, nakuongea kile basi, dada, ukaona kuna mbegu ya jamii. Umeshaona kuna mbegu, kuna mbegu. Najua labda ni mwingine, lakini vile tunakuta, lakini leo hapa ndio jasiri, naomba uendelee. Simama na tumikia Mungu kabisa. Karibu ujana wako, kwa sababu ni Mungu wako. Lakini jitolee kabisa, fuata huyu Mungu. Vijana mlio hapa, tukubali kumfuata Mungu kikamilifu. Ema, fuateni Mungu kikamilifu. Jueni Mungu katika maisha yako. Kama vijana, kuna vijana kwa Biblia usimama wakina Shadrach, Meshach na Abednego, sababu walimjua Mungu. Kuna wamama kama kina Debora kwa Biblia walijitoa kutumikia Mungu, walimjua Mungu. Wakina Hana walimjua Mungu awezaye kuondoa utasa, awezaye kubadilisha majira. Wapenzi, kuna Mungu anayeishi. Mimi nikisimama hapa nataka nikwambie kuna Mungu ambaye anaweza kutoa mavumbini. Kuna Mungu ambaye anaweza kubadilisha aibu yako. Kuna Mungu ambaye anaweza kutoa kwa machozi. Kuna Mungu ambaye anaweza futa aibu ya ujana wako. Kuna Mungu ambaye anaweza futa aibu ya utasa wako. Kuna Mungu ambaye anaweza badilisha majira ya maisha yako. God is real. Hapa hatuabudu kwa kubahatisha. Kama unafikiria hiyo jambo, lakini mimi katika maisha yangu, nilikuwa naongea na Matthew juzi. Matthew leo pokea leo kupitia neno leo. Nilikuwa naongea na Matthew juzi. Ya hii baba anaongea na kemea na Yesu nyumbani. Matthew, sikia maneno vizuri. Amen. Huyu Matthew amenijua nikishika kanisa la Kanduyi. Hapo kwa nyumba nyingine. Wengi wamenijua. Nashukuru sana. Anaitwa kwa hapa nilikuwa naishi hapo kanisa Kanduyi. Maisha mengine. Lakini mama Niki ndio huyu. Kwanza bali zilikuwa kwetu nilikuwa naishi kwa kanisa Kanduyi. Lakini kwa sababu ya kufuata Mungu, mama, Mungu hajawahi badilika. Mungu si mdhaifu. Wewe ndio mdhaifu kumtafuta. Nimesikia pale akiomba kesha hapo. Ninaomba wapenzi, tujitoe kumtafuta Mungu. Fanya uamuzi, kata kauli, fanya uamuzi wa kumtafuta Mungu japo haijalishi hali ilivyo, tafutana Mungu. Kila wapenzi, kuna vitu inaweza kutoka, Mungu anaweza kuacha, lakini baki na Mungu. Usikubali chochote kikutenge na upendo wa Kristo. Halo. Usikubali chochote kikutenge na Kristo. Kama kwake, sema kwamba siondoki. Haleluya. Usiondoke, kaa miguuni mwake kama Mary. Wanaangalia kama Martha, kaa miguuni mwake mama. Wakati mwingine kwa miguu ya ndoa yako, miguu ya biashara yako, miguu ya nyumba yako, kaa miguuni mwa Yesu, usiondoke kijana. Anaweza ondoa aibu ya ujana wako, anaweza futa aibu ya maisha yako.
Atakushangaza. Alimwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Akamwambia Daudi alipokuwa anakimbizana na kondoo za baba yake na simba na dubu, Mungu akamkujia akamwambia Daudi, mimi nitakuumbia jina, nitakujengea nyumba iliyo imara, nitakutendea. Sikiza, kijana anafuata kondoo, ni mchunga kondoo baba yake, lakini Mungu anamwambia Daudi kwamba mimi nitakufanyia jina kama wafalme unaosikia duniani. Mimi ndio Mungu. Ati anamwambia Daudi wakati anachunga kondoo kwamba mimi nitakuundia jina kama ya wafalme wanaosikia duniani. Oh, alifanya na kufanya. Alifanya na kufanya. Tunaongea kuhusu David wa Biblia. Amen. Alifanya na kufanya. Our God is real. No matter the challenge, no matter the circumstance you are passing through, just believe Him. Decide, make a decision like Joshua in Joshua chapter 24. Joshua alisema kwamba hata kama mtaona hamtatumikia Mungu, basi afadhali mrudi kwa miungu za Baali, lakini mimi na nyumba yangu. Alifanya uamuzi, mimi ndani yangu nimefanya uamuzi, nitamfuata. Akiokoka kula na shetani, hata kuingia katika wokovu ikawa kama ilikuwa, lakini usijevunjika moyo. Kuna wakati kama hali naweza kwa Mungu bariki, Mungu inua. Sasa Mungu sasa unabariki na inua, mimi nakupenda na kutaka nionyeshe. Mungu akaniambia endelea kunifuata. Anamwambia Yakobo, Yakobo, kwa sababu umekaza kunipenda nitakuonyesha wokovu. Oh my God, ninaomba usivunjike moyo mama, usivunjike moyo kijana, usivunjike moyo mzee. Kwa hiyo biashara usivunjike moyo. Ukiwa kwa hiyo biashara muinue Jehova, ukiwa kwa hiyo ndoa muinue Bwana, ukiwa kwa hiyo maisha single endelea kumuinua Bwana. Kuna wakati Mungu atakuja, ataondoa aibu yako. Mungu atakuja, ataondoa madharau, atasababisha waliokudharau, waliokuwa wanafanya kama darasa watakuheshimu. Kuna Mungu ambaye hupenda heshima. Natangaza Jehova hakuja katika maisha yako, na baada kumngojea kama kijana, na baada kumngojea kama mama, hata kama uliachwa usiogope, kuna Mungu ambaye atakuwa na wewe. Aliyeahidi hatatuacha, atakuwa na sisi mpaka mwisho wa dahari. Rafiki anaweza kuacha, mtu anaweza kuacha, lakini Jehova ameahidi atakuwa na wewe mpaka mwisho wa safari. Kwa nini unasumbuka na wanakuacha? Sumbuka na yeye ambaye hawezi kuacha. Yeye anasi kwako kuliko ndugu. Kaa na Yesu vizuri, amua kumpendeza, amua kukaa miguuni mwake, amua kumsikiza, amua kumfuata. Yesu atakushangaza, Yesu atakushangaza, Yesu atakushangaza. Majira yanakuja, huyu Yesu atakushangaza. Kuna watu hapa Yesu anaenda kuwaundia majina yenye hamjaipata